Hii ni nadharia ya uhakiki wa ushairi, na leo tupo na uhakiki wa ushairi, na jina la kitabu ambalo tutakwenda kulifanyia uhakiki ni kitabu cha Malenga Wapya. Waandishi wa kitabu hiki cha Malenga Wapya ni Takiluki, wachapaji ni AOP. Utangulizi, tupate utangulizi kidogo. Malenga Wapya ni kitabu kinachozungumzia masuala mbalimbali ya kijamii kama vile ukombozi wa mwanamke, umuhimu wa kilimo, umuhimu wa kutatua matatizo katika jamii, umuhimu wa kutenda mema, matumizi mazuri ya pesa na pamoja na athari za ukoloni mamboleo. Basi twende kwa moja kwa moja kwa kupitia maudhui. Huo ulikuwa ni utangulizi ambao nimekueleza jinsi gani, vitu gani tunakwenda kuviona vilivyomo katika kitabu hicho. Basi maudhui, tukianza kabisa, dhamira kuu katika kitabu hiki ni ukombozi. Katika diwani hii msanii amejadili dhamira ya ukombozi wa kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kifikra. Ukombozi wa kiuchumi. Katika kujadili ukombozi wa kiuchumi, msanii amesisitiza mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, umuhimu wa kuinua uchumi watu. Katika suala la kuinua uchumi wa nchi yetu, wasanii wanasema kuwa kuna umuhimu wa kujenga uchumi imara ili kujenga taifa lenye uwezo wa kujitegemea. Katika shairi la Tuzingatie Haya ukurasa wa 27 28, msanii anasisitiza umuhimu wa kufufua uchumi wa nchi. Ni lazima tupunguze maneno na sote tufanye kazi kwa bidii, wananchi wote tuungane na kuhamasisha. Ubeti ule wa pili, raia na viongozi sote tufanye kazi kwa bidii, tuondoe tofauti zetu na tuepukane na tamaa ya utajiri. Beti za pili na za nne. Tukija katika dhamira ya pili ni uchumi wa kufufua. Si hotuba refu sana, moja iliyotusaidia ni kuhamasishana, jingine linalofuatia sote kushirikiana. Tuyazingatie haya wala tusirudi nyuma. Kufanya kazi lazima, tuacheni utengezi, na jingine la kukoma kuwepo kwa uchunguzi, kutupiana lawama ni mambo ya kipuuzi. Tuyazingatie haya wala tusirudi nyuma. Hapa inaonekana kuwa ili tuweze kuinua uchumi wa nchi, ni lazima tuwahamasishe watu, tujenge umoja wa ushirikiano, tuondoe ubaguzi na tufanye kazi kwa bidii. Shairi hili pamoja na mambo mengine linawataka viongozi waache kupora mali za umma, badala yake washirikiane barabara katika kujenga uchumi. Iwapo tutajenga uchumi imara, tutaondokana na matatizo yanayoonekana. Haya tunayapata katika shairi Tunzo la Tunzo ukurasa wa 29 hadi wa 30. Jambo la pili ambalo wasanii wanalisisitiza katika ukombozi wa kiuchumi ni umuhimu wa kilimo. Wasanii wanasema kuwa iwapo tutazingatia kilimo tutapata chakula cha kutosha na ziada ya kukuza nje ya nchi kwa ajili ya kujipatia pesa za kigeni na kwa ajili ya kuboresha maisha yetu. Iwapo tutazingatia kilimo, tutaepukana na tabia na hali ya kutegemea chakula kutoka nje. Swala la kupata chakula cha kutosha litatuepusha na masharti magumu yanaweza kupewa na watu wanaoweza kutupatia chakula pindi tunapopata tatizo la uhaba wa chakula. Kwa kutumia shairi la Adui ambalo linasema tulime jamaa tulime, tushinde adui njaa, hapa kwetu ituhame, kwingine kutokomea, wala sisi tusikome, chakula kujilimia, tutie jembe mpini, telemke shambani, chakula kujilimia, ziada kujipatia, tuache kutegemea vya nje kuagiza, siku watujitegemea nani tutakimbilia, tutie jembe mpini, tuteremke shambani. Katika shairi la Mkulima ukurasa wa 3 hadi wa 4 linaonyesha mkulima kama mtu duni, likimlinganisha na watu wengine. Huyu ni mtu ambaye analima ili kulisha watu wote nchini na kuinua pato la taifa, lakini kuthaminiwa na watu wanaohusika, lakini hathaminiwi na watu. Basi tukiendelea katika shairi hili linasema, upungufu wa chakula utokeapo nchini hukumbana na suala shambani wafanya nini? Kazi yako na lala watia njaa nchini. Mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Licha ya mkulima kufanya juhudi kubwa katika kuinua uchumi wa nchi, apewe huduma muhimu. Badala yake huduma hizo hupelekwa mjini kama wasemavyo waandishi. Starehe kwa ujumla zinaishia mjini. Maji safi ya muwala, njia na umeme ndani. Aliyezichuma hela ni mkulima shambani. Mkulima naye mtu yafaa kuthaminiwa. Hapa inaonyesha kuwa licha ya kwamba mkulima ndiye anayezalisha kila kitu, wanaofaidi matunda ya mkulima ni watu wa mjini. Ili tuweze kuinua na kuimarisha kilimo chetu, ni lazima tumthamini mkulima na apewe misaada ya huduma mbalimbali. Kwa upande mwingine, wasanii wanaonyesha kuwa ili tuweze kujikomboa kiuchumi, ni lazima tuachane na uzembe kazini. Washairi wanadai kuwa kuna baadhi ya watu hasa wafanyakazi maofisini ni wazembe, hawatimizi wajibu wao kama ipasavyo tu. Waingiapo ofisini wanajifanya wana kazi nyingi kiasi kwamba wanashindwa kuwahudumia wananchi kama wasemavyo katika shairi lile la Puuzo. Nasema ofisini wakifika wanajitia pilika, haja unayoitaka wenyewe tuhangaika, wajifanya hawali. Baoni utapokaa mwishowe utapakataa, shida iliyokukaa nayo yazidi chakaa, sababu puuzo. Wasanii wamekemea tabia hiyo na kuwataka wanajamii wachape kazi kwa bidii ili kuinua uchumi wa nchi. Kuchapa kazi huo lazima uanzie katika ngazi chini kama vile familia hadi kitaifa. Wafanyakazi, wakulima na wasomi wote sharti wachape kazi kulingana na majukumu yao ili kumteketeza adui uzembe. Haya tunayapata katika shairi la Charuka. Vile vile wasanii wanaonesha kuwa ili tujikomboe kiuchumi tupige vita ukoloni mamboleo na unyonyaji. Ukoloni mamboleo ni hali ya nchi moja kuitawala nchi nyingine kiuchumi. Hii inaathiri uchumi wa nchi maskini. Katika shairi la Nipatie Dawa, jinsi ukoloni ulivyoondoka nchini inazungumzwa, lakini ukoloni huo umerudi kwa umbo lingine la ukoloni mamboleo. Kuja kwa ukoloni mamboleo kuliendeleza taratibu za desturi za kunyonya uchumi wa nchi maskini. Pale pale penye donda ndipo apojanibana. Nikawa sasa nakonda, pumzi nikawa sina, nikabaki kama ngoda. La kufanya sikuona, nipatieni dawa nipate kutonoka. Kila nikifurukuta donda apate toa, najuta kwenye tata, shina najizidishia, dawa nimeshatafuta. Ili nipate kutoa, nipatieni dawa nipate kutonoka. Beti hizi zinaweka wazi jinsi ukoloni mamboleo unavyozibana nchi maskini kiuchumi mpaka zinashindwa hata kupumua. Ili tujikomboe kiuchumi ni lazima tufate dawa ya kuondoka ukoloni na mamboleo nchini. Kwa hiyo ili tujikomboe kiuchumi lazima tupige vita ukoloni mamboleo. Basi dhamira nyingine ni ukombozi wa kiutamaduni. Katika ukombozi wa kiutamaduni wasanii wanazungumzia juu ya ukombozi wa wanawake. Ukombozi wa mwanamke ni jambo la msingi la muhimu katika jamii. Mwanamke akikombolewa ni sawa na jamii nzima imekombolewa. Shairi la 10 la kifungo, mwandishi anasema kwa kuwa ni mwanamke ndani wananifunika, lazima nije nitoke kupata ninayotaka. Nimechoshwa na upweke, sitaki kudhalilika. Kifungo kimenichosha, minyororo inafungwa. Ili aweze kujitegemea mwenyewe, mwanamke anahitaji kuwa huru na sio kufungwa fungwa ndani na kutegemea mwanaume. Hina inapapatuka linaonyesha jinsi mwanamke alivyogandamizwa na mwanaume hapo zamani. Zamani tukikumbuka, watiaji walivia nyumbani katu kutoka ndani walijichimbia, mabwana walitamka marufuku kutembea, unyonge inaondoa, hina inapatikana. Hapa wanaonyesha kuwa mwanamke hakuruhusiwa kwenda kutembea. Mwanamke Aliwekwa utawani na kazi yake kubwa ilikuwa ni kupika chakula. Hakuruhusiwa kabisa kusoma na kuandika. Hata hivyo, mabadiliko ya jamii kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni yanamkomboa mwanamke kidogo kidogo. Kwa wakati huu nao wanafanya kazi mbalimbali ambazo hapo zamani hawakuruhusiwa kuzifanya. Kwa mfano leo wana makanika hadhi yao kutetea kila mahali kufika, nao wameenea kazini, wajumuika shime wamejifanyia unyonge naondoa hina inapapatuka. Kila utakaposhika nao wameshafika. Zege inapopondeka ni wao hujipondea, matofali kupeleka mafundi kutusaidia. Unyonge inaondoa hina inapapatuka. Kujikomboa kwa mwanamke kutokana na juhudi zake chini ya umoja wa wanawake ambao umeongoza wanawake katika kudai haki zao na kuondoa dhuluma wanazofanyiwa na wanaume. Ubeti ule wa 6. Kwa sasa mwanamke na wanawake wote wanajua kusoma na kuandika. Ubeti wa 9 ule unaeleza wengine wamejiunga na jeshi. Ubeti wa 10 na wengine ni viongozi. Ubeti wa 11 na ubeti wa 10. Tena wanasisitiza kuwa wanawake washikilie uzi walionao, wasipunguze mkazo, bali wakaze ili wafikie ukombozi wa kweli utakaowapa uhuru wa kuamua mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na mwanaume. Dhamira nyingine ni ukombozi wa kisiasa. Dhamira nyingine ambayo tunaipata ni ukombozi wa kisiasa. Katika shairi la Samaki Mtongoni ukurasa wa 19 inaonyesha harakati za watu wa tabaka la chini kuondokana na utumwa wa kutawaliwa na kugandamizwa na mkoloni. Samaki anaashiria watu wa tabaka la chini wanaonyonywa na kugandamizwa na mvuvi ni wakoloni au tabaka tawala. Ukombozi wa kifikra pia imeonekana katika shairi la Usiwe Bendera ukurasa wa 61 linazungumzia juu ya ukombozi wa kifikra na kimawazo. Jamii na tahadharishwa isiwe bendera kufuata kila uelekeo wa upepo, bali jitegemee kimawazo. Dhamira nyingine ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzipata ni matabaka. Samaki Mtongoni linaonyesha matabaka aina mbili, tabaka la chini na tabaka la juu. Shairi la 14 pia la Punda linaonyesha mwandishi anaonyesha jinsi tabaka la chini linavyotumikishwa kwa kulinganishwa na punda. Pia katika shairi la Mkulima linaonyesha jinsi mkulima alivyothaminiwa na tabaka la juu la viongozi mpaka inafika hatua ya kumnyima hata huduma muhimu anazotakiwa kuzipata. Dhamira nyingine ni uongozi mbaya. Katika kujadili dhamira hii, waandishi wameonyesha kuwa uongozi uliopo hauwajibiki na hivyo ni mbaya. Shairi la 5 linaitwa Puuzo, linazungumzia jinsi viongozi wasivyotoa huduma zinazotakiwa maofisini mwao, badala yake husumbua watu wanaohitaji huduma hizo. Unapokuwa na shida, wao wanakupuuza, wanajitia kidada na kujifanya ajizi. Wajifanya hawajali. Ofisini ukifika wanakuweka baoni, wakati uliofika hao hawathamini, wanakwambia subiri. Pia katika shairi la 4 la Bahari inazungumzia jinsi viongozi wanavyodhulumu raia na haki zao. Dhamira nyingine ambayo tunaipata pia ni umuhimu wa kutatua matatizo katika jamii. Matatizo ya jamii ni mengi mno, hasa baada ya kupata uhuru wa bendera. Hivyo ni vyema ikashughulikiwe ili kuepusha migongano na majungu ambayo yanaweza kujitokeza na kuchukua sehemu kubwa ya muda wa kujenga nchi yetu. Shairi la 19 la Tunzo, wasanii wanazungumzia umuhimu wa kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yetu ili waweze kuishi kwa amani. Matatizo ni kama vile ongezeko la watu katika ubeti wa pili, kuanguka kwa uchumi ubeti wa tatu, malazi mbalimbali ubeti wa tatu, ubaguzi ubeti wa nne na kadhalika. Katika shairi hilo la Tunzo, matatizo hayo yanatatuliwa kwa kushirikiana na watu wote wa katika jamii. Dhamira nyingine ni mapenzi na ndoa. Katika kuongelea swala la mapenzi, wasanii wamejaribu kugusia hata mapenzi ya watu wawili ambao tayari wao katika ndoa. Katika kujadili swala hili la mapenzi, msanii anaanza kumsifu mwanamke ampendaye. Wanasema kuwa mwanamke huyo ni mzuri sana na kiasi kwamba Kila mtu huvutiwa na uzuri wake. Haya yanadhihirishwa na shairi la ua la ukurasa ule wa 21 hadi wa 22. Kutokana na mapenzi ya dhati alionayo mshairi huyu anatoa majonzi yake kwa mwenza wake aliyeishi naye kwa muda mrefu wa miaka 6 kabla ya kifo kumchukua. Anadai kuwa mpendwa wake huyo alikuwa na tabia nzuri na hakuwa na matatizo yoyote, na yanadhihirishwa na shairi la Nipate Wapi Mwingine ukurasa wa 32. Pia katika kitu kingine unaweza kuona ni kupiga vita unyonyaji. Wasanii wa diwani hii ya Malenga Wapya wanaonyesha kuwa katika jamii yetu kuna unyonyaji wa hali ya juu kama ilivyokuwa enzi za ukoloni. Katika shairi la Bahari ukurasa ule wa 6 linaonyesha waziwazi jinsi viongozi wanavyowanyonya watawaliwa. Shairi hili linasema swala wajiuliza katika jamii zao, wanaona miujiza wanayotenda wenzao, wakubwa wanajiweza kula wadogo zao. Bahari na hatari wala usichezee. Shairi hili linaendelea kudai kuwa kitendo cha viongozi kuwanyonya wazalishaji mali umehalalishwa na viongozi wenyewe. Viongozi wanaona kuwa kunyonya wananchi wa kawaida ni haki ya msingi waliopewa na Mwenyezi Mungu, kitendo ambacho washairi wanakataa. Washairi wanaonyesha unyonyaji wa aina hii katika shairi la Samaki Mtungoni ukurasa wa 19. Katika shairi hili tunaona samaki watawaliwa wakinyanyaswa, kuuliwa na kunyonywa na wavuvi ambaye ni mkoloni mtawala. Hali hii imesababisha kutoweka kwa utu wa samaki kama asemavyo mshairi. Anasema haki yao imepotea na heshima kuondoka, mebaki waninginia mtungoni, mepangika, bwana amechachamaa nyumba kwenda kupika, leo wako mtungoni huzuni na wakumba. Washairi wanadai kuwa pamoja na kuondoa ukoloni nchini, bado hali za wananchi wa kawaida ni mbaya sana, hasa yote tunayopata katika shairi la Hali Halisi ukurasa wa 5 ambalo linaonyesha hali tete kwa wananchi wa kawaida. Kwa vile hali za wananchi zinazidi kuwa mbaya tangu enzi za mkoloni hadi leo, washairi wanataka wanajamii wafanye mapinduzi ya kweli dhidi ya unyonyaji na ukoloni wa aina yoyote. Haya yote yanapatikana katika mashairi ya Sokomoko Baharini, Haki ukurasa wa 47 na Payuka ukurasa wa 50. Mshairi haya yote yanatoa mwamko wa kisiasa, mwamko wa kuleta mabadiliko katika jamii ili haki ipatikane. Katika shairi la Sokomoko Bahari, mashairi anakusanya vijana na wanyonywaji ili waungane kwa pamoja kwa lengo la kuleta mabadiliko. Kitu kingine ambacho unaweza kupata hapa ni maadili mema na maonyo katika maisha. Hii pia ni dhamira. Katika diwani hii wasanii wamejaribu kuwaadili na kuwaonya wanajamii waweze kuishi maisha bora. Katika kuzungumzia swala hili, msanii amegusia masuala yafuatayo. Moja ni matumizi mazuri ya fedha. Wasanii wanaitaka jamii kutumia vizuri pesa inazozipata. Wasanii wanasema kuwa iwapo jamii itatumia pesa zake vibaya itakuja kujuta siku za baadaye. Wanajamii wanatakiwa kutunza pesa vizuri ili kujenga maisha yao ya baadaye. Haya tunayapata katika utenzi wa Israfu ukurasa wa 17 hadi 18. Pia umuhimu ni kusema ukweli. Wasanii wanawataka wanajamii kusema ukweli daima. Katika shairi la Ulimi pia pale tunaona wasanii wanaziasa ndimi zao zisiropoke bali ziseme ukweli tupu. Hali hii itasaidia kulinda heshima yao katika jamii. Shairi hili linasema usiropoke kwa wenzio, kwanza sema. Usipachike pachike maneno yasiyo mema, useme wanufaike kwa kauli yao njema. Ewe ulimi sikia. Ukweli huu husaidia kujenga jamii iliyo bora, husaidia kuondoa wale wote wenye nia ya kubaguana, hasa katika masuala ya dini, rangi na hata kabila. Hasa yote tunayapata katika shairi la Pasua Wape Ukweli ukurasa wa 46. Nalo shairi la Mwambaja Mwasema nini? Ukurasa wa 61 hadi 62. Nadhihirisha dhana ya kusema ukweli kwa kuwataka watu waseme ukweli kwa vitendo. Washairi wanataka waandishi waseme ukweli kuhusu hali halisi ya maisha yao ya watu wa kawaida. Vile vile wanawataka waandishi watekeleze kwa vitendo wanaoyasema. Kusema ukweli na kutenda mambo yasemwayo itasaidia sana katika kujenga jamii iliyo bora. Katika umuhimu wa kutumia pesa vizuri, matumizi mabaya ya fedha ni kujitia kwenye umaskini na mali bila daftari hupotea bila habari. Katika diwani hii mwandishi ameonyesha au anasisitiza juu ya matumizi ya pesa. Katika shairi la 11 la Israfu, msanii anaionya jamii juu ya matumizi mabaya ya fedha zinazopatikana. Mfano pale tukisema, nasema mali ulijichumia ni yako na kubalia, lakini kuangalia vipi unaitumia. Mwenzangu na kusii israfu haifai. Wasanii wanaonyesha kuwa matumizi mabaya ya fedha husababisha umaskini kwa muhusika na umaskini husababisha akimbiwe na watu wote, hata marafiki zake. Pia kuna athari ya sukari mwilini. Sukari ni kitu cha muhimu sana katika maisha kwa binadamu, lakini sukari hiyo hiyo ikizidi inaleta madhara mbalimbali mwilini. Katika shairi la 34 sukari wanasanii wanaonyesha madhara mbalimbali yatokanayo na sukari ikizidi katika mwili wa mwanadamu. Athari hizo ni kama vile maneno ya kung'oka. Ubeti wa pili ule ni pia sukari huleta safura mwilini na ugonjwa wa kisukari. Ujumbe na maadili mbalimbali katika shairi hili. Ujumbe tunaweza kupata ni kuinua uchumi wa nchi ni jambo la muhimu sana, ili tuweze kuondokana na utegemezi wa kutegemea misaada toka nje. Nyingine ni kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu, hivyo ni lazima tuimarishe na mkulima athaminiwe. Ukombozi wa mwanamke ni muhimu sana, kwani wanaweza akikombolewa atazijua na kudai haki zake kwa ujasiri na atakuwa msaada mkubwa zaidi kwa jamii. Ni muhimu kutatua matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii yetu ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu. Ni vizuri kuwa na maadili yaletayo kutendeana mema katika jamii, kwani kufanya hivyo tutajenga jamii yenye haki na usawa. Ni vizuri kuwa na matumizi mazuri ya pesa zetu ili kukwepa umaskini. Falsafa au mwelekeo wa mwandishi katika shairi hili la Malenga Wapya, mwandishi anaamini kuwa tukisisitiza kilimo na kumthamini mkulima tutainua uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Pia wanaitaka jamii ifuate misingi ya haki na usawa katika maisha. Wanatetea haki za usawa kwa watu wote. Msimamo wa mwandishi. Waandishi wana msimamo wa kimapinduzi kwani wamejadili masuala mbalimbali ambao ni nyeti kwa jamii yetu na kukemea uonevu kwa ujumla. Tuje katika vipengele vya fani, kuna muundo changamano imetumika, kuna muundo wa tathilitha mistari mitatu na katika shairi la tano lile shairi la ua na payuka, bahari, mkulima. Hizo ni baadhi ya shairi ambazo zimetumia muundo wa tathilitha na changamano. Mtindo wa mwandishi ametumia mtindo unaofuata kanuni za ushairi wa kimapokeo na ulali wa vina na mizani kwa mashairi mengi, mfano shairi la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la tisa na la 10. Matumizi ya lugha. Lugha iliyotumika mwandishi ni ya kishairi yenye methali, tamathali za semi, mbinu nyingine za kisanaa na taswira mbalimbali. Ni kama vile tunaona methali pale ametumia subira ya vuta heri, asifue mvua kaloa mwilini mwake, fahali wapiganao nyasi ndizo huonewa. Misemo, kuna misemo kama vile siharakie maisha, kusumbukia kichaa, sokomoko baharini. Tamathali za semi, kuna tashbiha, ubaguzi umezama kama nguzo, tashbiha hiyo ni moja. Maisha ni kama njia, tashbiha. Kuna tashihisi katika shairi la samaki mtongoni, samaki amepewa uwezo wa kibinadamu. Katika shairi la nipate wapi mwingine hapa njiwa amepata uhai kama mpenzi aliyefariki. Mbinu nyingine za kisanaa ni tashtiti. Katika shairi la Mwabaja mwasema nini, mfano unasikia mnatunga matungani wa shairi. Tanakali sauti, mfano katika shairi la kwa nini, neno parakacha, shairi la mkulima, neno la Kokoliko. Takriri pia kuna matumizi ya kurudirudia maneno katika mashairi, mfano pale kifungo, adui, majonzi. Katika mashairi ya kifungo na adui. Kuna ujenzi wa taswira. Njiwa ametumika kama mpenzi katika shairi la Nipate Wapi Mwingine, na samaki ametumika kama watu wa tabaka la chini. Mvuvi ametumika kama watu wa tabaka tawala, watu wa juu katika shairi la Samaki Mtongoni. Punda, tabaka ya chini linalonyonywa na kugandamizwa, ua mwanamke au msichana. Jina la kitabu ni Malenga Wapya, linaendana na makusudio ya mtunzi. Neno malenga lina maana ya washairi na neno mpya lina maana ya watu au vitu ambao au ambavyo ni vya kisasa. Hivyo Malenga Wapya lina maana ya mashairi wapya. Hii inatufanya tuamini kuwa jina Malenga Wapya linaendana halisi na hali halisi ya mambo yaliyo ndani ya diwani hii. Kwa kuzingatia nyanja kuu mbili, kuna kwanza, katika utangulizi tunaambiwa kuwa Malenga Wapya ni mkusanyiko wa mashairi 37 yaliyotungwa na mwanafunzi na wanafunzi mbalimbali katika kipindi cha wanafunzi wao, ukurasa wa 5. Kwa maneno mengine, Malenga Wapya lina maana ya washairi wapya au washairi vijana wachanga walioamua kuingia katika uwanja wa ushairi. Pia Malenga Wapya lina maana ya washairi wapya wanaotumia mtindo mpya ambao imo ndani ya diwani hii. Diwani hii ina baadhi ya mashairi yenye vina viwili vya kati, tofauti na diwani zilivyo nyingi ambazo tumewahi kusoma. Kwa mfano, katika shairi la Tunzo ukurasa wa 20 tunaona hali hii. Pia kitu kingine tunatakiwa tulete mabadiliko huku nia iwe njema tangu mwanzo. Matumaini yawe ya kama hivyo. Sasa kufaulu au kufeli kwa mwandishi. Kimaudhui, mwandishi amefanikiwa kutuonyesha dhamira mbalimbali ambazo zinaonyesha maisha yetu kabla ya uhuru na baada ya uhuru mpaka sasa. Waandishi wameonyesha mvutano kati ya tabaka la chini na tabaka la juu la uongozi mbaya. Wameshauri jamii kuwa na maadili mema. Mwandishi ameonyesha matatizo mbalimbali yanayokabili nchi yetu, na kifani wamefanikiwa kutumia lugha ya Kiswahili nyepesi na yenye taswira. Kimuundo mashairi yao yanajitosheleza. Kutofaulu kwa mwandishi kimaudhui, tunasema mwandishi katika mashairi la Mkulima na Adui wameonyesha ukasuku walionao, kwani tangu zamani za kale hadi leo hii watu wamekuwa wakilima, lakini bado hali zao ni duni. Wamerudiarudia maneno yanayoimbwa majukwaani kuhusu viongozi badala ya kutuonyesha njia za kisayansi na teknolojia za kuondokana na matatizo ya kiuchumi, fikra na kijamii. Aidha, wasanii wamekuwa na mtazamo potofu au dhaifu katika kutoa baadhi ya maadili, mfano shairi la Hisani Hulipwa. Kifani, diwani hii imetumia lugha rahisi kiasi kwamba inamfikirisha msomaji wa kazi hiyo. Basi mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul. Unaweza kunipata Facebook Jebson Paul, YouTube Jebson Paul. Na kama unasikiliza hapa hapa YouTube, basi unatakiwa uweze kusubscribe hapa ili uweze kupata vitu vyote vingi. Na pia kuna vitabu vyote nje ya mashairi, kuna vitabu vyote kama Takadini, Ngoswe, vyote vipo na filamu zake zipo. Kikubwa ni wewe uweze kusubscribe hapa chini, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa taarifa zote au vitabu.